Okay. Welcome guys, welcome guys. Karibu, karibu, karibu. Welcome to the VOO TV Primetime Show. Thank you, thank you, thank you. Karibuni, karibuni. Naona show ya leo kweli watu wamegojea kabisa. Kama wanisikia mniambie. Nimekuja place public hapa, kwa hivyo nitaweka sauti chini leo, lakini kama wanisikia, if you can hear me, just let me know as we continue with the VOO TV Primetime Show. Remember, we are live streaming right here. VOO TV YouTube channel, the Nelson Mike Podcast YouTube channel, Twitter at VOO Television, also the Facebook page at VOO TV Network, and also my private page at Nelson Mike Gitau Muriuki. Kwa hivyo leo sitaweza kuweka sauti volume kabisa juu, lakini kama wanisikia mniambie tafadhali. Those who are tuning in, Florence Wangoi, daughter of Zion, is here talking about the spirit. Mtu aikatae kabisa. Leo kuna mambo mengi, kwa hivyo tuendelee. Comments muendelee kuziandika hapo, alafu pia naendelea kugojea special guest wale ambao wanaingia. Unaweza uka make sure umeshare the broadcast. I'm going to be multitasking. We are going to have a very intensive show today, and I can see a lot of people. I can see a lot of people are tuned in again. Sauti yangu itakuwa chini kidogo leo, lakini ni kwa sababu nimeweka headsets. Kama unisikia uniambie, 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 uniambie. Okay, as we continue. Naona Kimi is finally here. Wow. Okay, Kimi is finally here. You've been missing. Kimi, we are doing 245 broadcasts a week. I don't know where you have been, but wherever you are, I just hope you're doing fine. So guys, again, karibu, karibu, karibu. VOO TV Primetime Show, your host Nelson Mike Gitau Muriuki, na leo kuna mambo mengi sana ambayo tutaongea hapa. Pia nitakuwa na special guests ambao wataingia hapa leo na kuambia show ni moto. Okay. On top of the hour tutakuwa na different guests na different topics. The main topic ambayo tutaweza kuongea siku ya leo, number one, maiti yake Naomi Nyamboke imerudishwa Kenya leo, na nakuambia yale ambayo nimejionea na macho yangu na yale ambayo nimeambiwa na some of my collaborators ambao walikuwa pale Jomo Kenyatta Airport mwili ukifika. I'm telling you what I've seen with my own eyes is crazy. And what we're going to do is on today's broadcast, okay, on today's broadcast, together, I will let you watch. We'll take time and we will watch yale ambayo imefanyika. Mwili umepokewa. And this is crazy. This is crazy. Pia, another topic ambayo tutakuwa nayo, let me actually come here ndio tuweze kuanza show officially. Moses Kokach. So like we always do, let me bring the slides back up again. Let me first of all bring the slides, introduce the topics for the day. Sofika, my sister from Namibia, is here. Welcome, Sofika. Welcome, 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 welcome again, again.
Some of the major topics that we're going to be having today. That's Naomi Nyamboke. Her body was received today in Kenya. Number two, we will also continue with the story of our brother Simon Gikonyo. Jana mulikuwa hapa, and it was a very intensive broadcast yesterday. We will also touch on that subject today. I will tell you exactly what the sister has told me. So this will be the main topics today. Number one, I repeat, we'll talk about the story of Naomi Nyamboke ambaye mwili wake umepokewa. Kumbuka ya kwamba Naomi Nyamboke alijiua, alipatikana kwa bafu kama amejinyonga. Ukiangalia kwa hiyo picha sijaweka very openly, but the second picture on that thumbnail ni picha yake akiwa kwa bafu vile alipatikana kama amejinyonga. Okay, so that's going to be the first topic, and then that's going to be the next topic. We'll keep on checking on the story of Simon Gikonyo ambaye amekufia Saudia. You guys were here yesterday. It was a very intensive show that we had last night, and this brother, only 25 years, only 25 years, and he has passed away in Saudi Arabia. Kwa hivyo, guys, I can see as you continue to reunite, Kimi, nice to see you again. So let's come back to this topic. Let's start with the story of Nyamboke. Okay, so change the, okay, so that's going to be the opening subject. Topic ya kwanza itakuwa ni story ya Naomi Nyamboke. Huyu msichana alipatikana kama amejiua kwa bafu, mnakumbuka hiyo picha. Lakini wacha nikwambie, my people were on the ground. I've received all the information. Kuna maswali kadhaa ambayo watu wameanza kujiuliza kama kweli alijinyonga ama aliuliwa. Why? Kwa sababu kumbukeni, exactly, for those you guys who have been here the longest time, Moses Kokach, Joyce Valeria, daughter of Zion, for you guys who have been here the longest time, remember when we had the story of Beatrice Waruguru, kumbukeni kuna jump, kuna kitu moja ambacho tuliona pale mochari wakati mwili ulifika, macho yake Beatrice Waruguru ilikuwa imetolewa. The same thing, one of the outstanding facts with Naomi Nyamboke ni kwamba macho yake pia ilikuwa imetolewa. This is information that the family has confirmed. This is information that I've also been told. And again, I will be having some special guests ambao walikuwa pale. So guys, let's get to it. The first thing that I'm going to do is on today's broadcast, tutaweza pamoja, tutaweza kuwatch video ya this is exclusive, the reaction at the airport vile mwili wake Naomi Nyamboke ulifika. Let me give a shout out to my sister Mary Esther, who has actually been updating me with everything, and I'm telling you, this is very, very painful. Kwa hivyo, let me load the video. And what I'm going to do is I'm going to make this thing small. So I want you guys to watch everything as we are watching this video. Take your time as you are watching this video. It's a very painful video to watch, but as we are watching this video, comment. I'll reflect your comments on the screen. But this is exactly what transpired today. Wakati mwili wake Nyamboke ulipokelewa. So guys, wrap up. This is going down right now.
10, 10, 14, right? 4,000.
Yeah, I will text you.
Yeah, I mean,
The same number, because you're sent texting me from the email. You're using the email, not your number. Is this your number? This is number. Okay. That's not your number? So that's the But I have your email.
Oh, yeah.
I have your number. I got it. The one that we text you.
So it
This is the one, right?
yeah, that's me.
Oh, okay.
All right.
I got you. Yeah. Mm-hmm. That's you. Come to the question.
Okay guys, keep on watching and keep on posting your comments. Sasa hapa ndipo mimi sikuweza mpaka vile walifungua na mpaka vile walifungua sanduku. It's crazy.
Kwani.
Guys, welcome again. Welcome to VOO TV Prime Time Show. This is the first topic. Mwili wake Naomi Nyamboke wapotea na familia.
Ni sawa, lakini kunaonyesha hata mwili kuonyesha, lakini
Yeah, kumbuka ya kwamba
ads hapo watu wengi hawapendi kuona maiti, unapewa pesa kidogo. Ndio
Naomi Nyamboke alijiua. That's the report, but we'll get more into that. Just keep on watching the video. This is just too much. Okay, so I'll keep on playing that video. Again, shout out to my sister, Lady Esther. Thank you very much for forwarding this and putting this out. Thank you very much.
Nimechange.
Na kama mnavyoona pia walifungua mpaka jeneza hiyo sanduku ilifunguliwa. Then something else I would like to add about this Ni kwamba leo walipokea maiti mbili. Kulikuwa na maiti ya Naomi Nyamboke na mwingine ambaye anaitwa Selina. So two coffins were received today at JKIA. We'll talk more about that as we proceed. Okay, so let me pause it there for now, and let me bring the broadcast back. Okay, so again, thank you very much. Welcome to VOO TV Primetime Show. This is what happened. This is what happened when the body of Naomi Nyamboke was welcomed today from Saudi Arabia. Again, nirudie, ilikuwa imesemekana Naomi Nyamboke alipatikana kwa bafu kama amejinyonga. But also kuna some information ambayo familia imesema leo ni kwamba maiti ya Naomi Nyamboke haikuwa na macho, macho ilikuwa ishatolewa. I don't know which other information that we will be receiving. But for me, I've done this before. I've been here long enough, and this is like history repeating itself. Wale ambao mnakumbuka with the story of Beatrice Waruguru, Beatrice Waruguru ilikuwa the exact same thing. What happened? Mwili tulipo pata mwili pale Kenyatta Mortuary, for those who remember, when people walked in the room, walipofungua hiyo sanduku, mwili ulikuwa umetolewa macho, the eyes were gouged out there, and then there were other body parts that were missing. This is what is happening in the kingdom of Saudi Arabia. At the same time, let me also mention that another body, a second body, arrived today at Jomo Kenyatta. Kwa hivyo zilikuwa ni maiti mbili. Also something that I'm also confirming here with you guys. I had some people on the ground. Ni kwamba since Monday, they have been receiving bodies every single day. And let me quote what they told me. They told me that on Sundays is when most bodies are flown from Saudi Arabia. So this just gives you an idea, a rough idea of what's happening every day in the country. Now, I was expecting some of these guests to be coming in, but no problem. I will keep on playing the video. Those who are coming in right now, welcome. Jane is here, Felista. Thank you, Felista. You remember very well. Thank you very much. Karibu, karibu, karibu. And also Felista is asking, Guy Mpaka Lini, our God in heaven. Remember, at the same time, when they're receiving the coffins, that's what I wanted to say. As they're receiving the coffins at the airport, right? Arrival, departure, it's hundreds of Kenyan women who are on their way to the same country. What I'm going to do is, my sister Sofika, we had discussed about fasting and prayers for 3 days. I'm going to put the link in the comments. Whoever want to join me, if you want to join me here as a guest, come here, join me as a guest, and then we can also run this conversation. Okay? Those who check the comments. My sister Sofika, the link is there. If there's anybody else who would like to come and join me here on today's VOO TV Primetime Show, let's have this conversation. Let's have this discussion, because this is the reality. And if you have missed what I was playing before, let me bring this video. I'll bring this video back a little bit. Alafu tutaweza kuwatch tena as we proceed. Those who, let me do like this. And then we're gonna come here and let's play again this video.
My sister Mary, karibu.
Asante.
Okay. Wacha kwanza tu pause hapo. Let me welcome my sister Mary as we start the official discussion. Mary, salimia watu nawaambia tuko wapi?
Thank you so much.
Where are you watching from? Uko wapi?
Okay, asante. Kwa majina ni Mary Nafula. I'm your big fan. First of all, asante sana kwa kutusaidia.
Thank you. Thank you. Thank you.
You are helping us, unasaidia sister zetu, ndugu zetu. Na kile naomba, nasema tu Mwenyezi Mungu akubariki kwa ile kazi unajikakamua, akubariki tu sana, usiwahi kosa.
Amen. Thank you, Mary. Asante, asante, asante.
Yeah.
Sasa Mary, unaona yale ambayo inafanyika, unaona yale ambayo inatendeka leo hii.
Nimeona.
Ebu toa maoni kwa sababu tuna mengi ya kusema, tuna mengi ya kuongea. Those who are tuning in, endeleeni kuandika. I'll keep on posting the comments kwa screen. Tuambie Mary.
Okay. In my real sense ni uchungu. Nimejipata nalia, ni uchungu. Tuseme huyo ni mama alikuwa amekuja kutafutia watoto wake, amekuja kuinua familia.
That's right.
Unapata anakufa, hakuna kitu imefanyika, familia iko pale pale. Yani ni uchungu my brother, it's very painful. And one thing in these Gulf countries, sijui ni nini, ni venye kala zetu ni nyeusi kama mimi venye nilivyo mweusi, ama tunachukuliwa aje, sielewi my brother Nelson, but tunadharauliwa, kusema ukweli tunadharauliwa. Hatufai kukula, hatufai kupumzika, and tunafaa kuchukua kunyanyaswa kila kitu. Unaweza fanya kazi usilipwe. Ni kama mwili yetu it's automatically revealed, yani unapata chakula automatically maybe, ama mwili haifai kuchoka like sisi kama watu weusi. So painful.
Mary, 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 leo hii maiti mbili zimefika Kenya
Nimeona.
kuanzia siku ya Jumatatu, kila siku Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Kesho kuna maiti zingine zinafika na Sunday nimeambiwa kwamba Sunday ndio huwa wanaleta maiti mob on Sunday.
Kumaanisha imekuwa kama national anthem, kila JKIA lazima mwili ziingie and our country is just silent. Unajua at least kama country ingekuwa imeingilia hii maneno, sheria ziwekwe. Kama kwa mfano msichana awe amekufia kwako, unaweza hata baniwa usiyepewa msichana, unaona?
Yeah, mambo za ku blacklist wale ambao, yes, mambo za ku blacklist employers. Na wacha sasa hata nikupatie mfano Mary, kwa sababu unajua zile kesi ambazo nimekuwa nikipigania na zile kesi ambazo nimekuwa nikiongea hapa. Unakumbuka Beatrice Waruguru?
Yes.
Unakumbuka Beatrice Waruguru?
Ninakumbuka vizuri sana. Yeah, I remember very well.
Unakumbuka, you guys remember Beatrice Waruguru, yule kafiri wake ambaye alimuua hiyo nyumba. Baada ya Beatrice Waruguru kuuliwa, walipeleka Mkenya.
Akina huo msichana hata sijui pale huo msichana pale yuko sahi.
Surely, surely, surely.
Na yule niliwaambia huyo kafiri aliniambia, "I can buy your government.
Yeah.
You guys, you have been here."
Really? Yeah, really. Tunasikia sasa vitu kama hizo.
Alisema I can alisema there are three things alisema, and I will say those words forever. He said, "I can buy you, I can buy your government, and all black people are slaves."
Yeah. Mm-hmm. You see, you see, they take us as slaves.
Number two, number two, number two.
Yeah. Mm. Yeah.
Mary Waruguru ameuliwa. Hiyo nyumba ilipelekwa msichana mwingine Mkenya ambaye anaitwa Ruth.
Mkenya, Kenyans. Oh my God. Okay, my brother Nelson, tutafanya aje? Huh? Tutafanya aje?
Mi pahali mambo imefika, and especially let me
Ukiangalia upande mwingine ni shida zinatuleta.
That's right. That's right. Naelewa.
Yeah,
Naelewa. Kuna
tufanye aje?
wasichana unipigia simu hata wakiwa airport. Kuna wasichana wananipigia simu wakiwa training. Wanasema, "Nelson, sio kupenda kwangu.
Yeah.
Niko na watoto, baba ni mgonjwa, mama ni mgonjwa, nini, vitu mingi.
Yeah. Yes.
Bwana alikuwa ananipiga." So what we are dealing with, my sister, we are dealing with that this story is a double-edged sword.
Mm. Yeah.
It's a double-edged sword.
Mm.
Hiyo airport leo hii, and by the way, they are flying in thousands a week. Not even hundreds, a thousand.
Really true. You are saying the truth.
Thousands.
Yeah.
They are flying in thousands. Hata zile kesi, hata the recent cases ambazo tumekuwa nazo hapa na tunazijua sisi wote, tumekuwa na Chepkoech.
Yes.
Give you an example, those who are watching.
Yeah. Yes.
And let me actually read some comments coming in here. Let me give my sister Mary, tunakwanga hapa very, very active. Thank you very much for those who are tuning in. Again, welcome to VOO TV Primetime Show. I'm your host, Nelson Mike Mithao Muriuki, and I'm really humbled to have a special guest coming in here, my sister Mary, ambaye yuko Saudia. Now, kuna hiyo comment ya Philip akisema poleni sana sana, niko hapa Nairobi. My sister Joyce Valeria anasema pale, Mungu wangu sikiza kilio cha wanyonge, tuhurumie sisi wana wako. Again, like we are saying, Mary, hatuko, mtu anasema siko hapa na sikupenda kwangu.
Yeah.
Now, I'm very, very happy and I'm very, very blessed.
Yes.
I didn't know, you see, Kisii Empire TV, this is my sister Cyprus.
Yeah.
Cyprus, thank you very much for tuning in. And let's play this. Angalia ile comment ambayo ameandika. Shocking news ni kwamba Naomi ametolewa macho.
Mm.
Kisii Empire, nilikuwa naongea mambo za Beatrice Waruguru na nimeambia watu hata kwa page yangu, I've said history has repeated itself.
Yes.
And
Yeah.
now let's continue. Kisii Empire anatupatia more updates, anasema, I can say Naomi alinyongwa. We listen to this.
Mm-hmm. Yes.
Listen to this. Nilisema aje? And actually let's go back to comment here. And Kisii Empire, I'll keep on playing this video ambayo pia your sister alinitumia, Mary Esther. This is what was happening. Kisii Empire was there.
Mm.
Kisii Empire, wacha nitume link kwa, let me send the link uingie kama guest tafadhali.
Aye.
Oh, wait, wait.
Yeah. Aiyo.
Oh my goodness. Again, guys, let me actually bring my sister Kisii Empire up.
Yeah.
Kuja, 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 kuja.
Wow.
Cyprus, ulikuwa pale.
Yes, hi.
Just bring the news. Come here, speak to us, tell us what you saw and what's going on.
Okay guys, leo tumepokea mwili wa Naomi thanks to VOO TV and everybody mwenye alisimama na familia ya kina Naomi. By the way, Naomi kwake personally, ningeanzia hapo Nelson, kwake ameacha watoto watano ambapo kwake tuliona hawana lolote, hawana chochote. Kesho inshallah tutaenda huko masaa ya asubuhi. Ameacha watoto ambao hawajiwezi. Nimeona kuna mtoto wake hapo, ni vile hamungeweza kumjua, kasichana, mtoto wa ako ni watatu, ako na watoto watano. Ameacha watoto wadogo sana, hawana mbele, hawana nyuma. Hata baba aliweza kufanya interview na Inka TV, aliweza kuelezea, but kesho tutaingia hapa tuwaeleze.
Okay.
So the shocking news ni kwamba walikuwa wanasema Naomi alijinyonga, but now nimejiuliza swali moja, kama alijinyonga, macho zilienda wapi?
Good job. Yes.
Juu Naomi hana macho.
Yes.
Wamefungulia mwili Kisii, sisi wenyewe ndio tumeupokea mochari Christa Marian, kwa wale watu wanajua Kisii, tumeupokea mwili, tumeuangalia mamake, brother zake, sister zake, mpaka hata strangers wameingia wakashuhudia.
That's right.
Videos zitatembea hapa mtandaoni, zitatembea, utaziona.
Absolutely. Thank you. Thank you.
So msichana wa wenyewe hana macho. And now my question ni
See, kwa hivyo my sister Kisii Empire, let me just pause you for one second.
Okay.
Umekumbuka, unajua story ya Beatrice Waruguru in and out, ukweli ama si ukweli?
Yeah, I know. Yeah.
Ulikuwa kwa ground, ukweli ama si ukweli?
Nilikuwa huko. Nilikuwa huko.
Tukifanya hizi mambo zote,
Yes.
wakati niliona picha ya Naomi Nyamboke, kuna swali moja nilijiuliza, and I'm going to speak about it now. Ile picha ambayo tuliona kama ako kwa bafu amejinyonga, nani huwa anajinyonga kama mikono zimefungwa nyuma?
Nobody.
Yeah. Really, nobody.
Mary,
Yes.
Mary, nani huwa anajinyonga kama mikono amefunga mikono nyuma?
Yeah.
Lakini my sister
Nobody.
Kisii Empire TV, endelea kutuambia, we are here. Endelea.
So kitu nilikuwa nauliza ni je, how comes mtu anajinyonga? Kwanza hata watu wamekuja pale tukawaonyesha picha, wanajiuliza kama mtu amejinyonga. Unajua Kisii, tuseme kama kuna mtu amejinyonga, hawezi, wenye waliangalia ni kama ameweka magoti chini. Mtu ukijinyonga, kuna vile hata mapua zenyewe ile kujifight, unaona miguu yenyewe hata haingekaa hivyo.
That's right.
Yeah.
Na the distance ya bafu na kujinyonga, it's hiyo ni lie.
That's right.
And then hata kama kuko na maki kwa shingo, we can say labda alinyongwa wakamweka hiyo nini kamba ndio ionekane amefanya nini, amejinyonga.
Yeah.
That's right.
But the way
Amejinyonga.
Amejinyonga.
amekaa kwa bafu, hakuna mtu jinyonga hivyo. We know, tunajua watu wamejinyonga.
Listen, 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 listen.
Personally, nimeona mtu amejinyonga kwetu nyumbani. I can tell huyu mtu hajajinyonga. And now
Kwa hivyo, yeah, go ahead. Go ahead, Kisii Empire. Thank you very, very much. And let me welcome my brother Edgar Odhiambo. Unamjua, you guys, I'm telling you what is happening here. Let me welcome Frida Nailantei also, ambaye ni a relative to a sister that we have lost in Saudi Arabia, Hannah Njeri. Endelea, Kisii Empire.
And now what kitu nilisikia VOO TV watu wakiuliza sana sana, watu wamejiuliza kwamba mbona wale wasichana wanatoka familia ambazo hazijiwezi wengi ndio wameuliwa.
Maskini. Yeah.
Nilishindwa kujibu mtu, niliulizwa hapo hapo, wewe Kisii Empire, tunakujua mara mingi unajua hizi vitu na watu wa online, tell us why wale wasichana wametoka familia ambazo hazijiwezi wameenda pale kujitafutia ndio wananyongwa wanarudi wakiwa maiti.
Yes, right. Ndio wanaolewa.
Hebu tell me, utajibu aje mtu akikuuliza swali kama hilo?
Wacha nikwambie, hiyo ni swali ambalo hatuwezi tukajibu. Na hii story, like I've been saying, this is a story which is a double-edged sword story. On one hand, Kisii Empire, Edgar Odhiambo. Let me actually let me come to Edgar Odhiambo. Edgar Odhiambo, And Frida Nailantei, I'll also put you in. Edgar Odhiambo, umekuwa airport we mwenyewe witnessing what's happening. Maiti zinaingia Kenya, zinaingia pale JKIA, department ya arrivals, department ya departure, wamepiga mlolongo, wakipiga maselfie, wanaenda huko huko, wasichana wanauliwa. Talk to us, Edgar Odhiambo, about what you have seen today, historia our sister Naomi Nyamboke.
Okay, thank you, thank you, thank you, Nelson. The stories ambazo wasichana yani, like today, si like mimi sijashangaa sana eh. Naweza sema kwamba sijashtuka pia sana because for the past one week kuanzia Sunday, just to confirm with you, I even confirm with the Kisii Empire, just starting on Sunday tumekuwa tukipokea mwili. Most of these mwili hazijakuja online. Nobody knows, even hakuna nobody who was there to take a picture to confirm to you guys that mwili inaingia.
Zile hatujui.
On Sunday we had a body and now hiyo ilikuwa ya mwanaume by the name James.
Yeah.
Eh? Come on Monday there was another body. I was not able nafika hivi napata mwili shatoka, but I was not able to know exactly ilikuwa ni mwili ya nani, but ilikuwa imetoka Saudi. The other thing, on Tuesday mwili wa Metrin ikafika Kenya. I was able to talk with the family ya Metrin. Unasikia? Nilijaribu kuongea na familia ya Metrin. Waliambiwa we wenye agent alikuja akasaidia mpaka mwili kafika hapo, waliachana kwa airport, agent akapanda gari yake, wakaambiwa sasa nyinyi mtafuteni your own means ya kuchukua mwili wenyu hapa airport mpeleke mpaka nyumbani.
That's crazy. That's crazy. That's crazy.
On Wednesday again there was another body of Naomi. This is another Naomi from, I don't know, Nandi, anatoka side za Nandi. This is Naomi, na another Naomi from Nandi. Yeye mwili yake ilipofika airport, Kwanza walidanganya watu eh? Wakaambia watu, oh, mwili inaingia tarehe 20th yenye ilikuwa ni Tuesday, kumbe yake ingia Tuesday, inaingia Wednesday the 21st.
Wednesday.
Wakaingiza 21st mbio mbio kwa pickup. Kwanza walikuja na pickup mbio mbio mpaka kwao nyumbani. Nobody knew that kuna mwili imeingia. On Thursday another body from Siaya.
Jesus.
Another body from Siaya. Ya, ilitoka Saudi napelekwa Siaya.
Jesus.
Come today on Friday when I was at the airport, nafika hivi, nilikuwa najua mwenye leo atakuwa nafika hapa, mwili yenye atakuwa nafika hapa, that I had the details, ilikuwa ni ya Sheila.
Naomi.
Napofika airport hivi, I meet two families.
Yeah.
The first one Naomi, the second family ni ya Sheila. At that time I've not yet interacted with these agents. Wale ma agents wanajifanya kwamba wanashughulika huko ndani. I've not yet interacted with the agents.
Unashughulika.
I'm still interacting with the family, asking them, some of the questions, nauliza maswali kidogo kidogo. What shocked me ni kwamba hizi au the families hakuna mtu yeyote alikuwa anajua hata ni agent, yani which agency did their daughter use, ni ofisi gani.
Ofisi gani?
Nobody, nobody, and I can confirm to you, nobody, totally there was nobody. After that, I was asking questions and I was waiting for the agent. Yeah, I was there waiting for the agent. Meanwhile, they were called. The moment they saw me, they were called. These are the family, like wale babake Naomi akaitwa, the other for Sheila pia agent wake akamuita, unaona, wakaongea. I don't know exactly what they said. After hapo najaribu kutafuta agent. These families walikuwa najua agent ni nani, but mimi kwa kweli sijui agent ni nani. And even I've tried asking them, mnajua company gani, the office that huyu msichana wenyu alitravel nayo? Nobody was there to answer me. Yeah? Now I was there stranded. I was there stranded as I still look for the information. And what I can confirm to you, the number of bodies that we are receiving from Saudi, you can confirm that the postmortem results and the medication, the medical reports died a normal death. I confirmed the one for Metrin. Metrin, nilipopata sister yake nikimuuliza, that is on Tuesday. Nilipopata sister yake yani the relatives na brother yake waliniambia walipopewa medical report ya kwanza and the postmortem results yenye walipewa, it what led to her death, hawakukubaliana nayo. Unaona? Walipokataa, wakakataa kukubaliana nayo, wakachange, wakaandika she died a normal death. Unaona?
Hata ukiangalia at that interview, that lady alikuwa amekasirika sana. Today chenye iliniudhi kabisa ni kwamba agent anaambia familia, "Don't try to say anything because mimi ndo nimefacilitate everything. Hao watu wa media hakuna kitu watakusaidia nayo.
Mwili kuja.
Don't try even to talk to them. Hao watu watakusaidia kitu yoyote." What?
Wow. Kisii Empire.
Let me tell you, I felt it. I felt it.
History repeating itself.
I felt it. They were now like wananisukuma, eh? When I try to talk to the family, wananiambia, "Ah, we bana, sisi hatuna shida na agent, we enda tu, hatuna shida na agent." Then I told them, "Tafadhali naomba tu mnisaidie ile medical report ama ile postmortem results zenye nyinyi wote mmereceive.
Yes, because we have a duty to do.
I just want to confirm, yeah?
That's right. That's right.
I just want to confirm." The father became arrogant. They were not able to cooperate, but I understand. Eh? If the family were, that their own way of doing things, I really understand. But najua kwamba these agents, they were the people who were responsible. Hata wakasema, "Tafadhali msiambie huyo mtu wa media, mimi ndio agent hapa. I think I've facilitated everything. You guys sasa muendelee na shughuli zenu."
Sikiza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, my brother. Wait, wait, my brother. Let me read this comment from Stephen Chege ambaye anasema tukienda kuview Jimmy or James mwenye alifika Sunday, kuna so many other bodies.
True,
Nelson, nakwambia I give up. Si mambo mengine ni kama haya.
True. Let me tell you something.
Okay, Kisii Empire. Wait, Edgar. Let me go back to Kisii. Kwa hivyo we Edgar ulikuwa JKIA, Kisii Empire
I was there since Sunday.
Ulikuwa airport ama
Nilikuwa airport. I was at the airport.
And what about Kisii Empire? Kisii Empire ulikuwa wapi? Because I saw you
Niko Kisii,
The ground.
recording the videos.
tumepokea mwili. Niko Kisii.
Okay, Kisii. Now let's go back to Kisii Empire. Familia, sisi tumeona hapa picha, tumeambiwa kwamba Naomi alijinyonga. Mwili umefika and then you see something different. What have you, nyinyi na familia na friends na wale ambao wameweza kujionea huu mwili, what have they said?
Okay, the family wamekataa wakasema hawawezi wakakubaliana kwamba Naomi alijinyonga, but we promised kesho nitawaletea hiyo ripoti yenye wamepewa kutoka Saudia. Tunaenda pale hivyo kitu saa 3, tutafika around 10. So kesho nitawaletea full details ama nitakutumia so that you post. Kesho tunaenda huko media za Kisii, tutakuwa media mingi sana pale.
Thank you.
Yeah, so kesho nitawaletea the
Za Kisii. Yeah, I know you have you. I know we have you. And by the way, let me take this opportunity. Let me say this publicly. We can, sisi watu ambao tuko na platform, people like Kisii Empire TV, people like Edgar Odhiambo, VOO TV, people like Mary Esther, who have always treasured kutoka kitambo sana. We are the people who are going to bring a difference in whatever is happening with the migration crisis in Gulf. Why? Because the major networks, actually, we are the one who are running the show. The major networks, they pick on the work that we do. Kumbukeni hivyo. Sisi ndio tuko na influence. Sisi ndio tuko na access. And we are the ones who are giving the true story. Let me welcome my sister Sofika all the way from Namibia. Welcome, Sofika. What I'm going to do is, let's take 1 minute. Then I'll bring Frida, because Frida, I can see she's speechless. But let me do this. Let me bring this video back and let's watch this video for 1 more minute. This is what happened today in Kisii.
Ni sawa, lakini inaonyesha inapata mwili kuonyesha, lakini etiekero bagobeka riria monetization hawezi peana ads hapo juu watu wengi hawapendi kuona maiti, so unapewa pesa kidogo, ndio tulikuwa tunauliza dereva, unaweza onyesha
And then I'll have a question for you, Kisii Empire, after this.
ya blue wakikuwekea sijui orange ile ya
Okay, let me bring back my sister, Kisii Empire. Let me come back here. Give me 1 second. Okay, Kisii Empire, kuna swali ambalo ningetaka kuuliza.
Je, wakati hii sanduku ilifika, ilifunguliwa, naona kwa video walifungua hiyo sanduku right away.
Yes.
Was that hiyo ilikuwa we've never seen that happen, maybe for the last years, lakini ilikuwa ni who made that decision, the family ama tu ilikuwa ilifanyika tu just right away?
Okay, vile mwili ilifika, unajua most people walikuwa eager kuona mtu mwenye wanaambiwa alijiua ama alijinyonga.
It was spontaneous.
So kumweka huku juu, kuna the first video walikuwa wamemweka somewhere, kufungua ndani wakapata amefunga, si mnaelewa venye wanafunga. So wakachukua hiyo sanduku wakaiekelea chini, the family wakasema lazima mfungue tujione sisi wenyewe kama ni ukweli amenyongwa.
Yeah.
That's when hata in fact they never used even the gloves, walikata tu kutoka kichwa wahakikishe, kwa maana wanasema alikuwa amejinyonga, so walikuwa wanataka wajione wao wenyewe.
That's right.
Now the shocking part ilikuja wakati washakata hiyo karatasi kufungua, the first shock walipatana nayo ni kwamba hakuna macho. That's now when the family were like, we cannot accept mtoto wetu amenyongwa, na wakamtoa macho isiende kuonyeshana kwamba wamefanya nini, wamemnyonga.
Yeah. The Waruguru story. Yeah.
Mimi hata sisi wenyewe tuliogopa, but people took the videos.
Alimnyonga.
Tuliogopa, nilikuwa yani niliona the story ya Beatrice, I saw vile ilikuwa imehappen.
Oh yeah. Oh yeah. History has repeated itself.
So yeah.
Yes. Yes. Let me give my sister Frida Nailantei. Talk to us. This is too much.
Okay, thank you, Nelson. There's too much, and every day when I come to this live, I just find another story, another shocking story. First of all, I would like to ask maybe Edgar on the cases.
That's right.
Hello, hi, Edgar.
I'm good, I'm good, I'm good.
You're good. Yeah, you're good. I wanted to ask you the cases that you're talking about, hizo za JKIA. Ulikuwa ni how long has it taken them to bring the body back home? Ama ni story to maybe they have been following for so long, because as you have been following on Hannah's story, and now it's 1 month, bado we don't know when her body is going to be brought back home. I don't know. I don't know how long it really takes.
Yeah.
Yeah.
I can tell you, I can answer that.
Okay, let me.
Actually, before even Edgar speaks, I can tell you what happens. Usually the normal time frame is always between 6 to 8 weeks.
That's 2 months.
That's 2 months. Now, people like Kisii Empire, they can tell you, of all cases I've dealt with, the one case that broke all records was the Beatrice Waruguru story.
Oh.
Why? Because it took them exactly 13 months kupatiana mwili. And we had to fight for it. Yes. Yes. So just to answer that question. Edgar Odhiambo, I want us to pay attention here.
Yeah.
There's something that Edgar has told us. Edgar has been doing a very good job documenting who's arriving, when are they coming. Let's, Edgar, run us again, just to the viewers, wale ambao wako hapa. Waambie tena. Let's start from Monday. Kuna hata watu umesema hapa, hata mimi Kisii Empire, watu kama hawa, watu wa Siaya, watu wa Nandi, watu sijui wa wapi. Tell us, Edgar, run us through again how it has been this week for you.
Okay, starting on Sunday, the first, I think it was on Monday, and I was just doing my normal things, and I felt like it was on Monday. Then I said that because of this week, we have been receiving bodies that somebody is coming. I wanted to know exactly wanakujanga saa ngapi, eh? How does these bodies zinakuja saa ngapi? How? Because tunasikia kwamba when I go to the arrival, pale kwa arrival, sometimes nashtuka sana because watu wanaenda wengi, but wakirudi wanarudi moja moja, and when you look at their health condition unapata wengine wamekonda. And then I sat down and realized this, eh? I'm focusing sana kwa vitu za online, eh? And I'm focusing sana hapo kwa arrival. What about the other side pale kwa cargos? How many bodies are we receiving? So I decided to go there and ask one of the security guard there.
That's right.
Nikamuuliza, and she was just a lady, and she was somebody who listened, yeah?
And she was even cooperating. Nikamuuliza tu mambo vipi, akaniambia ni poa sana. Nikamwambia okay, we have been receiving a lot of bodies. What about this other side? Mmekuwa aje hapa hivi? Akaniambia bodies we have been receiving here, bodies, eh? But let me just confirm to you, Saudi cases are rampant. We are receiving casket from Saudi. Some of them unapata hata watu like the media, but the media, if anybody comes from media, hautakubaliwa totally. They will not allow you just to even be around.
Yeah, because they don't.
Our agent, the first people wenye watakukataza ni agent.
That's right.
So I wanted to confirm this. Come Sunday that week, I was just planning my things. So on Sunday, I decided now to visit. Yeah, I decided now to go and visit that side. Aliniambianga Sunday watu wanakujanga wengi sana.
That's right.
Sundays bodies from Saudi zinakuwaga zinakuja, yani zinajaa yani pale kwenye cargo department. I now decided to go there. When I went there, the first body that I like akaniambia the moment I was there, nilienda huko nilikuja kitu kama late because of the jam, yeah? Kufika huko naingia hivi kama mwili wa kijana ambaye alikufa maeneo za Saudi ambaye alifahamika kama James inatolewa. Umesikia? Inatolewa, inatolewa. That's the first story that I met. Come on Monday, sikukuja airport, nilikuwa kwa njia. Nilimwambia nakuja lakini bado sikuwa nimefika. Ananipigia, there is another family here, they are here to receive another body na imetoka Saudi. I decided to rush. I was using the public means, nikasema no, I need to take a Uber so that I can rush there to confirm.
Yeah.
Another lady, nafika hivi, ishaingizwa, watu wanaenda mbio mbio.
Wow. Wow.
Come on Tuesday, I'm getting told that there is another a body from Saudi by the name Metri. Now this one I was given the details.
Metri.
Nimeambiwa kuna msichana anakuja anaitwa Metri.
Yes, Metri tunakumbuka. Yeah.
Now I decided I will not waste any time. Nika decide kukuja mbio kabisa. I even decided kukuja mbio kabisa. Napofika tu hivi pata ndo ule agent kuniona tu shh, kwa gari shh.
Kwa gari.
Familia wako nikabaki na familia hapa. Now we were talking with the family. Family decided to open up. The family of Metrin decided to open up to me. Wakaniambia ni hivi na hivi, ni hivi na hivi.
I hosted them here. Niliwahost hapa. Niliwahost hapa kwa VOO TV.
They told me everything that happened. Huh? Come on Wednesday, again, they are receiving another body. Now this one was for Naomi. The Naomi who comes from, I think, Nandi. Mwili wake umefika.
Did we even know of a Nandi? Jesus Christ.
Mwili wake umefika.
Endelea.
That body imefika, imechukuliwa. Nobody is told to, nobody, hakuna mtu ameambiwa, wanaambiwa usijaribu kusema chochote because you have facilitated everything. Tumelipa hadi mwili ukafika hapa Kenya, tumelipa. So you need to, au media watakusaidia na nini at long last, watakusaidia na nini? Unaona?
Edgar, by the way, actually, as you proceed, let me welcome V.
Wakanyamaza.
V, you see how God is putting everything together on today's broadcast. Tuko na Kisii Empire ambaye alikuwa pale mwili ukipokelewa. Tuko na Edgar Odhiambo ambaye alikuwa kwa airport. Now we have a relative of James, V. V ndio ametuambia V is here. Let me actually read her comment. I think huwa kunalingana juu James hakumaliza mwezi moja Saudia. Didn't finish one month. Akakufa. Na walikuwa kwa airport on Sunday. Na V ndiye ametuambia kwamba walipoenda pale on Sunday, yale maiti zingine walijionea. So it actually confirms the same thing ambayo uliambiwa na umetuambia. Sunday is when most bodies are flown in.
Let me tell you something, Nelson. I can take my no, what pains me ni kwamba kuna mwili hata when I talk to one of the security guard there, eh?
Yeah.
She confirmed to me that some of the bodies zinakuja kama zimewekwa kwa box, not that si kwa ile box ya inaitwaje, these are made of wood, eh?
Yeah, cargo.
Hiyo wanakuja na ile box hizi zingine, unaona
Yeah, the cargo ones.
Yeah.
hizi box normal hizi za carton hizi, some of the
Jesus.
Yeah.
bodies zinakuja, alafu wengine mwili zinakaa pale
Jesus.
Yeah.
and the family hawakuji mwili mpaka mwili sasa inaanza kuharibika. You see, I just want to confirm to you, Nelson, that come on Sunday, I'm going there to confirm with my own eyes, eh?
Kisii Empire, are you here?
And I'll come here to testify.
Yes. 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 Oh my goodness.
I'm going there to confirm, and I'll come here to testify to you guys what I've seen.
Okay. Oh my goodness.
We want to talk about when tukiongelea hizi vitu, nataka tuongelee ukweli ambayo mtu ameenda nika confirm.
This is crazy.
I want to take my time to go there and confirm on Sunday.
I confirm.
Wameniambia Sundays we are going to receive numerous bodies from Saudi.
Yes.
Now I want to take my time to go there and confirm to you guys. I'm going to access that cargo department hapo pale wanatoaga mamwili. I want to go there and confirm to you, Nelson.
Let's go back to Kisii Empire. We now again, by the way, welcome to VOO TV Primetime Show. I'm your host, Nelson Mike Medam. Remember, today's broadcast, as usual, we are broadcasting on all five platforms: VOO TV YouTube channel, the Nelson Mike Podcast YouTube channel, VOO TV Facebook page, my private Facebook page, and also on Twitter at VOO Television. Show ya leo, people are talking, and we are so blessed to have Kisii Empire TV. By the way, those guys who are watching, don't forget, subscribe to her channel. She's doing an amazing job with another sister called Mary Esther, especially in the Kisii region. Kwa sababu, let me come back to you, Kisii Empire. In your area, tumekuwa tukiona watu wakianguka. People are dying like cockroaches in Kisii. Bwana bwana safiri Saudia.
Nelson, wacha
What's going on?
hata before niongee, kuna another case, but vile kuna siku tulikuwa, kuna msichana mwingine alikufia Saudi, mwili wake umekwama. We are supposed to go tufanye interview. The family accident, so mwili imekwama Saudi. I think it's almost 2 to 3 months. The same case with the Naomi. Naomi amekaa 2 months kama mwili yake iko Saudi. So unajua kuna vile watu wengi sana wanatujua sisi Wakisii, and I'm sorry to say so, kama kuna Wakisii wako hapa, but kuna vile watu wanatujua kwamba Wakisii ni wachawi.
That's right.
So there are some things happen in Kisii region, wengine wanaamini kwamba ni vile mtu hataki mtoto wa mwingine afanye nini, afaulu in life.
That's right.
So wengi wanaanza kuchukulia kwamba enda ikawa kuna hii mambo na uchawi, mambo na urogi.
Afaulu. Okay, yeah.
Unajua kama familia ya kwenu ni ile ya umaskini wa mwisho kabisa. So the moment mnatoa mtu alafu watu washaona huyu ndio ataleta light in your family, wanasema kwamba wanamuona.
That's right.
So lakini wanasema kwa Wakristo you don't have to believe vitu kama hizo, but in Kisii I can tell you hizo vitu bado zina exist and we have seen it. Wengine wamekuwa mkiona sijui wachawi wamechomwa, wachawi wako. Basi tunasema hivi, kama ni binadamu amehusika ama kurushia mtoto wa mtu ndio ajinyonge, hiyo kitu haitaitoka. Unajua kuna hizo laana pia zitafuata familia, but mi nasema kama wanakufa normal death, only God knows, but with me I can't judge.
Zitakufuata.
But in Kisii sahii hata ukienda kama leo tumekuwa matanga ingine, familia tatu, baba, mama na mtoto walipata accident wakakufa, ndio tumekuwa live today hapa Kisii tu.
Jesus.
So many people believe like ni uchawi.
The things I see you posting on your YouTube channel sometimes, nakwambia zinakwanga ni vitu zingine pia huwa zinanishangaza. But let's do this. Kisii Empire, let's go back. Let's quickly wacha turudi hapa kwa, let's go back to the video again because you are there and I want to play the part ambapo walifungua sanduku ya Naomi Nyamboke. That's you with the hoodie, right? Kisii Empire, that's you with the hoodie, right? That's you, right?
Yes.
Okay.
White.
Let's stop right there as we proceed. And let's talk to my sister, Kisii Empire. Wow.
Yale tumejionea leo.
Yeah.
Umesema Naomi Nyamboke ameacha watoto wangapi?
Watano.
Jesus. Mary, let's go back to Mary. Mary ako Saudia.
Yeah.
Mary, wewe ukiwa Saudia, my sister,
Yeah.
vitu kama hizi ukiziona, how do they make you feel?
Kusema ukweli huwa zinanivunja moyo kabisa kabisa, hata ile nguvu nakosa tena, nakosa. Nakosa. Sometimes hata ukienda kulala unaogopa ni kama kuna mtu atakuja akunyonge.
And by the way, let me tell you guys, by the way, those who are watching, I forgot to mention this. Jana tulisema kwamba hapa on VOO TV tutaanza 3 days of fasting and praying. Now, kama kuna mtu ambaye hakuwa hapa jana na kama kuna mtu ambaye hajapata huo ujumbe on my Facebook page, me like now mimi nilianza leo. So nilianza leo asubuhi. So this is a special 3 days of fasting and praying. Our sister Sofika from Namibia alisuggest hivyo jana, kwa sababu again tuko na kesi ingine ya our brother Simon Gikonyo, a young guy, 25 years, ameenda Saudia and just less than 3 months ndio huyo amegongwa na gari, amekufa. Just like that. There's so much that is happening that we really have not only faced with the physical strength or our physical knowledge or our whatever we have, but in the spirit. Kama vile my sister hapa anasema, my sister Kisii Empire. Yes, kama ni hiyo demographic ya Kisii, mambo za uchawi bado zina exist. Tumeona watu wengi sana. Kumbe Kisii Empire, if we honestly start counting how many funerals tumekuwa nazo, wasichana wote wakiwa, mtu ametoka sijui Saudia, wale ambao mwingine ametoka Qatar kufika hata kumaliza wiki 2 amekuwa mgonjwa, amekufa.
Yeah.
Hizo vitu zote tumejionea. So I'm telling you guys, this is between you and your God.
Yeah.
But here at VOO TV family, we have 3 days of fasting and praying. Mimi nilianza leo asubuhi. Remember, I'm 8 hours behind you guys. So make up your time, how you want to plan this, kama utaweza, but I challenge you to do this. This is too much. My brother Edgar Odhiambo, the statistics you're giving us, the facts unatuambia hapa, these are facts. Monday, Sunday, Tuesday, Wednesday, Thursday, leo ni Friday. Jesus Christ, this is too much. Mi kama hizo, like now hizo vitu umemention, like now you've spoken about Naomi from someone from Nandi, someone from Siaya.
Nandi.
We don't know these things. And the agents are fighting this battle with, I'm telling you, with an iron fist. And they will protect their territory as much as they can.
Yeah.
Kisii Empire, the presence of agents airport maiti zikifika ama wasichana akifika has increased.
Yeah.
Have you realized that?
Nelson, najua last time nilipitwa, I wanted to address something. Najua kuna wengi maybe watanichukia, but if you allow me, I will speak my mind. Do you remember the case of Beatrice Waruguru, how tulikuwa harassed with the so-called Josephine ambaye nimemwona pia anajiparedi, sijui anafanya na sijui something line, yeah?
Yes, go ahead.
You remember?
Josephine.
Yeah, Josephine asked.
Yeah. Josephine.
So that woman, I'm shocked.
Asmak.
Hata nilifika sana kuona kwamba ni director wa Samoline amekuwa agent and yet yeye ndiye alikuwa ametuharass. Mimi mwenyewe niliingia kwa nyumba ya kina Beatrice Waruguru chini ya kitanda
Kujificha. That's right.
That woman alikataa kabisa mwili wa Beatrice, hakuna mtu anauona na hakuna kustream matanga yake.
Yes.
Tulijificha, wakanyang'anya BBS nini yake, simu zake, standi zetu, wakachukua vitu zetu, wakachukua.
Yes.
Now the shocking news, the woman alikuwa anajua chenye anafanya.
That's right.
She was protecting mambo na agents wakuwe exposed.
That's right.
Nowadays na airport, yeye ndiye amejiparade, the agency yake ndio iko genuine inashughulikia wasichana.
Yeah. Yeah. Yeah.
What, she's an hypocrite.
Yes. Yes. She's a bit.
Anashughulikia wasichana hadi wakati wali short change mama ya Beatrice Waruguru Akatugeuka sisi venye tumemsaidia, akageuka even the Nelson himself.
Kila kitu. That's right.
Aligeuka Nelson, tulienda pale instead Madhe angesimama na sisi, aliogopa akatuachanisha, tukafanya mambo ya kiajabu.
Yeah. Aliogopa.
Hiyo siku kama si kutoka by the way tungeuliwa with the so called Josie.
Yeah. That's right.
Namwona airport anaparika, anafanywa interview, anasema Samuel ni sijui wasichana wangu ni wazuri, alafu wanaweka wasichana wanawakommentia eti ni genuine office.
Yeah. Samuel Agency. Yeah. Yeah.
Office ya Samuel tumepata claims.
Yeah.
That bit that.
My sister, my sister, these people wamelamba hii pesa ya Mwarabu, hii pesa ya mafuta, hii pesa ya damu, wamelamba hii pesa hata hao ni kama vichwa zimeharibika. Na nimekuwa nikisema hivi. Na acha wacha, let's actually take a perfect example. Edgar Odhiambo, my sister Mary and Kisii Empire and those who are watching. The story of Diana Chepkemoi was everywhere. Okay, tuanzie hapo.
Yeah.
Lakini hakuna agent hata mmoja ambaye alisimama na Chepkemoi. Matter of fact, walisema ya kwamba embassy ilisema ya kwamba alikuwa mgonjwa na akatoa statement. Tuanzie hapo.
Yeah.
Chelugui alitoa statement akasema ya kwamba Diana Chepkemoi alikuwa mgonjwa, si mambo ati alikuwa anapatiwa chakula ama anateswa. Hawakusema hizo mambo zote. So you see what's happening here with this system. Na kuna there's someone who dropped a very, very powerful statement and comment on my page today. Alisema ya kwamba these people are connected kuanzia kwa police officer, OCS, DCI, all the way to the people who are in the government. Now, not to mention that we know, na hii si siri, na nitawaambia tena, hii najua ya kwamba these people who are in the government also own agencies and they will protect the territory
Yeah.
Behind
I have one.
by all
the scene.
I have one.
Yeah, behind the scene.
means necessary. Edgar,
Yeah.
True.
Edgar,
I have an issue. You remember when Diana Chepkemoi came to Kenya?
yeah,
When she arrived there,
that's right.
Yeah.
there is another lot waliamua kuongea pale nyuma. There is a lot of two ladies waliamua kusema chenye walikuwa wanapitia.
Yeah,
You remember the agency that was named there? Ile ofisi ambayo iliwapeleka Saudi ilikuwa inajiita Makungu International Agency.
Makungu Agency.
And we know who runs that agency
This Makungu Agency is run by somebody who is in the government and she's an MCA.
as a senator.
As MCA, MCA.
MCA, sorry, MCA right now. MCA.
Yeah.
She's an MCA.
Now you see.
Yeah.
Now you see.
Namjua. Now, by the way, let me tell you something. Huyo mwanamke nilipomripoti, I was the first one to in May, wacha nikwambie Kisii Empire, you were here when I was fighting these cartels and fighting these people all the way. Walinipiga, they tried everything. Number one, they actually employed, excuse me, hii ni comedy. They employed people in Kenya to create, they had a group. So they had like a WhatsApp group, kulikuwa na group za Facebook, kulikuwa na Facebook just to fight Nelson Mike Mwithau Muriuki. What they would do is, when I mentioned her name on my Facebook page, my Facebook page was banned for 1 month.
Yeah, I remember.
I've never spoken about that. Wakati nilipanga maandamano yetu ya kwanza, nilipanga maandamano yetu yote hapa kwa YouTube, and I actually had to write a special letter before. So my hapa, these are different territory.
Yeah.
Lakini pale Facebook walireport, nilituma appeal all the way to the highest chamber at Facebook Incorporated, now called Metaverse, and still I lost. So, but the point is, Edgar, Kisii Empire, Mary, and those who are watching, the point is this: these folks are well connected na wataendelea. Kama sasa amekuwa MCA,
Yeah.
Yeah.
amekuwa MCA, amekuwa MCA.
Mm.
I mean, guys, it's not a secret. Just angalia mlango kubwa.
Yeah.
Mimi na hakuna wapi utanipeleka.
Yeah.
Okay?
Mm.
Okay. I live in a free country. I have what we call the First Amendment, which is the freedom of expression. A Kenyan by birth, a German by citizenship, and living in America.
Yes.
Mimi hakuna mahali mtanipeleka. I can tell you that.
Mm.
But this is the truth. What is affecting our people? Mary, ukiwa Saudia.
Mm. Yes.
Edgar, hata nyinyi mkiwa on the ground.
Yes.
Because people like, and by the way, let me tell you this. People like Edgar Odhiambo, people like Kisii Empire, they are on the ground.
Ndio mnawaona wanaenda kwa airport, they document. They go to the families, they document. They sit down with these people who are actually going through the pain and the suffering, and they document.
Yes.
Let me tell you this, I've always, nimekuwa nikisema hapa for the longest time, the power is us, the people,
What?
Yeah.
not them. They might have the connections. Their connections are on the ground.
Yes.
When we cry out, we have our government in heaven. Na nakwambia yule Mungu mimi namjua.
Yes.
Mungu hakuna mtu amepita Mungu. Ukuwe MCA, ukuwe governor, ukuwe MP, ukuwe sijui nani, hakuna cheo cha hapa duniani kimepita our God in heaven.
Yeah. True. Kweli.
So what I'm going to do is this, guys. We've had a very powerful session. Thank you very much today for the show. Thank you, my sister Mary. Mungu akulinde huko Saudia. Mungu akulinde.
Amen. Amen.
Mungu akuweke pahali pema.
Amen.
Kama kuna mambo adui amepanga akufanyie, Mungu akufiche. My brother Edgar Odhiambo, you become part of this VOO TV family.
Amen.
Every single time I see you here, it's magic. Kisii Empire, wewe mkiwa na dada my sister Mary Esther, you're doing a good job, especially in Kisii. I've been telling Mary Esther, and I will say this again, if there's anyone who's, especially members of Western, your area Kisii, what these women are doing. Mara kuna sijui mwingine nyumba imechomwa, mwingine sijui I saw mlikuwa mmepost sijui mtoto ameuliwa, amefichwa sijui wapi. I mean, like this kind of stuff that is going on there. I usually, me hata blood pressure huwa inapanda Kisii Empire. But let me tell you this.
Yeah.
Like I told you this during tukideal na kesi ya Beatrice. I told you, don't stop.
Yeah. Yeah.
We will bring the change that is needed as the people. To all the viewers, V Chega yuko hapa. Wacha niangalie hii comment yake before we go. Amesema juzi nilikuja kwa show na ile vita nimepigwa ya online juu ya kuongea ukweli juu ya Dalalas. Acha tu. Beatrice case made me get in Clara's bad books. Hawa agents wajue Mungu yuko na anaona. Again, we will be back here tomorrow same time, 9:30 p.m. Kenyan time. Tutakuwa hapa Mary Kisii Empire. By the time sasa mkienda pale kwa familia, I know you'll have a lot of things to tell us.
Yeah.
Ukuja hapa utupatie more updates so that we can keep on highlighting the truth and standing and against oppression.
Sure. Yeah.
Edgar Odhiambo, have a good night, guys. See you
Yes.
Thank you.
tomorrow. To all the viewers, see you guys.
Bye bye. Bye
Bye-bye.
Bye.
bye bye.
Thank you.
Bye bye.